Mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nikupe vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvifanye wakati kuku wako anamwandaa wakati anaelekea kwenye hatua ya kwanza kutaga. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukiensure kuku wako, hakikisha anakula vizuri, kwamba atakapoanza kutaga asistopu. Kitu kimojawapo ambacho watu wanakosea ni kutowapa chakula kuku kile kiasi kinachohitajika. Kwa hiyo kuku wako hakikisha anakula vizuri, anashiba, na wewe ndio unampa uwezo wa wewe kukupa mayai au kutaga kwa usahihi. Lakini kitu cha pili, fanya managerial practice au managerial routine ambazo mojawapo ni kuwakata kuku midomo. Leo tunaenda kuwakata kuku midomo. Kuwakata kuku midomo ni sehemu mojawapo ya kupunguza kudonoa mayai pamoja na kudonoana kuku kwa kuku. Kwa hiyo tunapokata leo midomo tunapunguza debeaking, kitendo cha kudonoana kwao kwa wao, lakini pia kitendo kile cha kuku kudonoa mayai pia hicho tunakipunguza. Tunakata midomo kwa ajili ya kumweka kuku sawa na wewe kwa ajili ya kuweka mazingira bora ya utagaji bora wa kuku wako.